Sana waheshimiwa viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, Mheshimiwa Mfutakamba, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Maadili mzee wetu Molel, Mchungaji Kalata, Mwenyekiti wa Mkoa wa Dar es Salaam Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Katibu wa Mambo ya Ushirikiano wa Kimataifa Dr. Riaz, mratibu wetu, mwenyekiti wa wilaya Kinondoni Profesa, wakurugenzi mlioko hapa, Dr. Peter Sanga, mama yetu Doto, Kanal Musa, naibu mkurugenzi Leila, mkurugenzi Peter na wengine mlioko wote, mama yetu Waka Waka na wengine wote kwa ujumla. Ndugu waandishi wa habari, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania imekuja na jambo jema ambalo pengine hatukulizoea. Kupitia idara yake ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa imeandaa zoezi la matembezi ya amani, maridhiano na Mama Samia. Matembezi ya amani, maridhiano na Mama Samia yatakayofanyika tarehe 2 mwezi wa 12 2023 kuanzia katika viwanja vya ukumbi wa Karimjee kuelekea maeneo ya Coco Beach na Sea Cliff Hotel na kurejea tena katika viwanja vya ukumbi wa Karimjee. Kutakuwa na matembezi ya kilomita 2, 5, 10 hadi 21 yatakayoanzia saa 11 alfajiri. Na matembezi haya kauli mbiu yake inasema dumisha amani, maridhiano, upendo na udugu wa kibinadamu, na yana lengo la kupaza sauti juu ya umuhimu wa amani na maridhiano katika nchi yetu na dunia kwa ujumla. Pia matembezi haya au marathon yana lengo la kuchangisha fedha za kusaidia kuendesha shughuli za Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT, ambao ni vinara katika kuhamasisha jamii yenye upendo, umoja, amani, mahusiano mema na utangamano wa kitaifa bila kujali tofauti mbalimbali zilizopo miongoni mwa wanajamii. Mgeni rasmi katika marathoni haya atakuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, lakini pia kutakuwa na mgeni maalum, mzee wetu Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete. Aidha, kutakuwa na washiriki mbalimbali mashuhuri kama vile mawaziri, mabalozi, maaskofu, mashehe na wachungaji, wabunge, viongozi wa vyama na serikali, pamoja na viongozi kutoka idara na taasisi mbalimbali. Haya ni marathon ya kipekee ambayo haijapata kutokea. Viongozi wamekwisha thibitisha, Mheshimiwa Mufti amethibitisha atashirikiana na Waziri Mkuu, atatembea na wajumbe wake wa Baraza la Ulama, kina Bishop Malasusa na mabishop wengine wamethibitisha watatembea, na sisi wengine wote tutatembea siku hiyo ili kuhamasisha jambo hili, kuungana na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hiyo tarehe 2, Mwenyezi Mungu akipenda. Ndugu wanahabari, mtakubaliana nasi kwamba amani ni tunu muhimu sana inayopaswa kutunzwa, kulindwa na kudumishwa kwa nguvu zetu zote ili kuendelea kuifanya Tanzania kuwa ni kisiwa cha amani na dunia kuwa mahala salama pa kuishi. Hivyo ni wito wetu kwenu.
Kuwaomba muendelee kuitangaza amani kwa maarifa na weledi wenu wote, kwani amani ndio urithi mkubwa tulionao na tunaopaswa kuwarithisha watoto na wajukuu zetu. JMAT, kwa maana Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, itaendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha amani, maridhiano, upendo, mshikamano na utangamano wa taifa hili unadumishwa na kukuzwa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Tanzania yetu, Amani kwanza,
Amani kwanza. Tanzania yetu.
Asanteni sana.